Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalia jambo la tatu sasa. Jambo lile la tatu. La tatu linasema hivi, usitoe msaada bali toa sadaka. Usitoe msaada bali toa sadaka. Au niweke hivi, unapotoa kwenye mindset yako, kwenye fikra zako, usifikiri kutoa msaada bali toa sadaka, kwa sababu msaada na sadaka vina tofauti. Utofauti wa msaada na sadaka upo kwenye mentality ya mtoaji. Kwa hiyo wewe mtoaji unaweza ukasema natoa msaada, au natoa sadaka. Na baraka ipo kwenye kutoa sadaka na sio kwenye kutoa msaada. Na ndio maana kuna watu wanatoa ili waonekane. Unatoa msaada ili uonekane. Kama unatoa msaada, msaada utatoa penye uhitaji. Kama hakuna uhitaji, huwezi kutoa. Na wakati mwingine mpaka watu waombwe, mtu ajieleze, agundue mtu fulani ana shida, ndipo anatoa. Msaada unatoa kwa mtu mwenye shida au mhitaji. Kama ana shida huwezi kutoa. Bali sadaka tunatoa kwa maongozi ya Mungu. Sadaka tuangalie uhitaji, bali tunaangalia maongozi ya Roho Mtakatifu, maongozi ya Mungu. Mtu anayetoa msaada anatoa kwa kuangalia uhitaji, kwa kuona mtu ana shida alafu anamhurumia, ndipo anatoa msaada. Lakini sadaka tunatoa kwa maongozi ya Mungu anavyokuongoza. Hauangalii uhitaji wa mtu, bali unaangalia maongozi ya Mungu. Kwa hiyo hata kama mtu ana mahitaji, ukasikia kutoa kwa ule uhitaji wako, kwenye mentality yako hutatoa kama unamsaidia, bali utatoa kama unatoa sadaka. Kwa nini utatoa kama unatoa sadaka? Maana yake ndani yako utakuwa unatoa kwa imani. Kutoa kwa imani maana yake nini? Kutoa kwa imani, utatoa ukitarajia kupokea kitu fulani kwa Mungu. Imani, basi imani, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Kutoa kwa imani maana yake nini? Ni kutoa ukitarajia kitu fulani kwa Mungu. Na nikushauri, anza kutoa sadaka yako kwa imani. Unatoa sadaka kwa imani maana yake nini? Unatoa ukitarajia kupokea kitu fulani kwa Mungu. Mentality zetu ziko vipi unapotoa sadaka? Kuna mwingine anatoa, nasaidia, namsaidia huyu jamaa bwana hana chakula. Kwa hiyo mimi natoa ninamsaidia. Kwa hiyo huyu mtu anatoa kama anamsaidia huyu mtu mwenye shida, lakini hatoi kwa imani. Kutoa kwa imani maana yake nini? Hata kama anamsaidia huyu mtu hana chakula, lakini imani yangu inatarajia kupokea kitu fulani kwa Mungu. Kutoa kwa imani ni kutoa ukitarajia kupokea kwa Mungu. Hata kama unampa mtu ana shida, lakini mentality yako itoe kwa imani. Ukitoa kama msaada, maana yake utaona ni kama vile unamsaidia Mungu. Ukitoa kama msaada, nataka ni change mindset yako. Kwa wale ambao mnatoaga kama msaada, utaona kama unatoa ni vile unamsaidia Mungu. Kuna watu wanatoa sadaka naona kama Mungu ana shida. Tunapotoa sadaka, hatutoi kama tunamsaidia Mungu. Hatutoi kama Mungu ana shida, anahitaji msaada kutoka kwetu. Tunatoa kwa imani. Tumesikia maelekezo yake, tumeamua kuyatia yale maelekezo, na ndio maana tunatoa. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako. Hata kama unamsaidia mtu amekwama, mtazamo wako uone unampa Mungu. Hata kama sadaka yako anapokea mtu, lakini imani yako impe Mungu. Unatoa sadaka, mpokeaji ni mchungaji. Imani yako isimpe mchungaji, imani yako iwe inampa Mungu. Sadaka hata kama anayepokea ni mchungaji, hata kama mpokeaji ni mchungaji, lakini anayepokea kwanza kabla ya mchungaji sio mchungaji, ni Mungu. Unaweza ukaamua kumpa mtu, umekutana na mtu ana shida, unampa. Mtu hana mavazi, unampa mavazi. Ukitoa kwa imani, usipotoa kwa imani ndio umetoa kama msaada. Lakini ukitoa kwa imani, unapotoa kwa imani, mpokeaji anakuwa yule mtu ambaye hana mavazi, lakini imani yako haimpi yule mtu, imani yako inampa Mungu. Kwa imani yako mpokeaji ni Mungu kwanza kabla ya yule mtu. Hapo umeanza kunielewa. Nikitoa sadaka, labda let's say mpokeaji anakuwa mchungaji saa hiyo.
Mpokeaji anakuwa mchungaji saa hiyo. Mpokeaji anakuwa mchungaji saa hiyo. Anaipokea kwanza ni Mungu. Mungu akishaipokea ile sadaka, huwaga anagawa. Mpokeaji wa sadaka ni Mungu, lakini Mungu anapoipokea ile sadaka anaigawa. Kwa hiyo hata kama unampa mchungaji, unampa askofu, unatoa sehemu fulani wana shida, unampa mtumishi wa Mungu fulani, unampa mama yako, unampa baba yako, unampa mdogo wako. Tukipata nafasi tutajifunza kuna sadaka za kuwapa wazazi, kuna sadaka ya kumpa mzazi. Hata kama unampa kitenge mzazi, baba yako, mama yako, usitoe kama unampa msaada baba yako au mama yako. Imani yako impe Mungu. Kwa hiyo hata kama anapokea mchungaji saa hiyo, kwa jinsi ya mwili unaona anapokea mchungaji, lakini kwa jinsi ya rohoni anapokea Mungu kwanza. Baada ya Mungu kupokea ile sadaka, anamgawia mchungaji. Baada ya Mungu kupokea sadaka, anamgawia mtumishi wa Mungu fulani. Baada ya Mungu kupokea sadaka, anawagawia wahitaji, anawagawia wajane. Baada ya Mungu kupokea sadaka, anawagawia yatima. Kwa hiyo unapotoa sadaka, wa kwanza anapokea Mungu, alafu Mungu anawagawia wahitaji. Hebu nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na ule mstari wa 4. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na ule mstari wa 4. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Wacha nianzie mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Sasa cheki hapa, nataka nikuonyeshe tu hapo kilipokuwa kwako. Manake kile kiwanja kilikuwa kipo kwa Anania, lakini once Anania anawaza kwamba hichi kiwanja nakitoa sadaka, sio cha Mungu ameshapokea tayari, sio cha kwake. Kwa hiyo alipokizuia, ndo maana Petro anamwambia hapa, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako. Una 30,000 umeipangia kuitoa sadaka, tayari Mungu ameshaipokea, sio ya kwako tena. 30,000 ipo kwako, lakini si mali yako. Kwa hiyo Mungu ameshaipokea tayari, umeamua kumpatia mchungaji. Unavyompatia maanake Mungu sasa baada ya kuipokea anamgawia yule mchungaji. Kwa hiyo ningependa leo ondoa ile mentality ya kutoa msaada unapotoa. Wale wote ambao hawatoagi kwa imani wanatoa misaada, hawatoi sadaka. Unapotoa kwa imani, maana yake anayepokea ni Mungu kwanza kabla hajapokea mtu. Watu wanaotoaga misaada ndio wale ambao wanatoa wanataka waonekane. Kwa kutoa msaada au sadaka ipo kwenye mentality ya mtu. Mentality yako. Change your mentality. Chochote unachokitoa kuanzia leo, hata kama umekuta mtu ana shida, unapotoa, mentality yako isiwe kutoa msaada, mentality yako iwe kumpa Mungu. Hata kama umetoa sadaka ya muda, umejitolea kumsubiri mtu, umetoa sadaka ya nguvu kazi, usitoe kama msaada. Kwenye mentality yako huo unampa Mungu. Kwa Mungu ataipokea ile sadaka kabla hajapokea yule mtu.